Yakijiri, wataalamu wa afya wameelezea hofu kuhusu kurejea tena kwa visa vipya vya ugonjwa wa polio barani Afrika na kulemaza juhudi zilizopigwa kukabili ugonjwa huo. Akizungumza katika hospitali ya Machakos Level 5 wakati wa uzinduzi wa kampeni mpya ya chanjo ya polio inayolenga watoto takriban 242,000 wenye umri wa miaka 5 na chini, mtaalam wa matibabu kutoka Shirika la Afya Duniani Charles Mulwa ameelezea wasiwasi kuwa wazazi wengi nchini wanazidi kushindwa kuwapeleka watoto wao kupata chanjo ya polio, ilhali chanjo ya polio inaweza kuwakinga watoto wengi na magonjwa hatari zaidi.
Muhimu ya kuwaeleza ni kwamba kumekuwa na threat mpya kuhusu polio, ya kwamba kuna ile polio chipukizi, na hii polio chipukizi tumeiona kila mahali katika nchi za Afrika. Kwa wakati huu tunapoongea, nchi 22 katika Afrika zinaripoti hii polio chipukizi. Ni muhimu sana tujitokeze, tusidanganywe ya kwamba polio vaccine iko na madhara yoyote. Hii polio vaccine ndio imetutoa hiyo mwaka ya 1988 tulikuwa tuna report cases 300,000. Saa hii tunaona cases mbili tatu zinatokea hapa na pale, na kesi moja ya polio hiyo ni thibitisho ya kwamba polio bado iko.
Shukuru sana kwa hii chanjo, kwa maana nimeleta mtoto wangu akachanjwa na nimemzuilia kwa magonjwa ambayo hupata watoto kupitia kupooza, na nashukuru sana kwa sababu hii ministry inatusaidia sana. Waambia kina mama watokeze watoto wao waje wachanjwe, wazuilie, na ni kwa sababu ya uzuri ya future yao.
Naibu Rais Rigathi Gachagua.